Shughuli ya leo sio shughuli ya kushughulikia mwili, tunashughulikia roho, na roho ikishapona mwili huo ni automatically lazima upone, kwa sababu roho ndio injini ya mwili. Tungekuwa hatuna injini safi mioyoni, tungelishakufa zamani. Tunashambuliwa na magonjwa kila itwapo leo, tunauawa kila itwapo leo, lakini hatuangamii. Sema amina kubwa. Luka, kitabu cha Luka 12 mstari wa 47, neno heri. Soma.
Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake atapigwa sana.
Atapigwa sana. Na mtumwa yule aliyewekwa hali akijua mapenzi ya bwana wake asiyatende atapigwa sana. Nani kama si mimi na wewe? Na mmesikia hiyo inaitwa hukumu ya watakatifu. Amesema hapa, anzieni patakatifu. Muligitwe wazee wa kanisa, muligitwe wanakwaya, muligitwe watu wa sifa na kuabudu, ndio waende wengine. Muligitwe, watapigwa, watapigwa. Mbona hamuyajibia? Hampendi? Hata watapigwa. Ni Ulambala naongea, ni Biblia. Jamani, ni mchungaji anaongea au ni Biblia? Mtu yule asiyotenda mapenzi ya Bwana atapigwa na upigwe na upigwe na upigwe.